Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na mwanadada Tanasha Donna Oketch kutokea pande za 254 and baby mama wa Diamond Platnumz au Mama NJ, yani Mama Nasib Junior. So kitu ambacho kimehappen bwana kwa Tanasha ni kwamba amefanya mahojiano na baadhi ya media na amefunguka kuhusiana na issue kama mbili hivi kubwa sana ambazo zilikuwa zinasumbua watu vichwa katika mitandao ya kijamii. Issue ya kwanza kabisa ni kuhusiana na ile issue nzima ya kiss ambalo Diamond Platnumz alikwepa, na pia vile vile kuhusiana na issue nyingine ambayo ni issue ya yeye kuonekana akiwa pale Mbezi Beach na ile issue nzima kwamba inasemekana kwamba alifikia pale na alikuwa akilala pale na vitu vingine kama hivyo baada ya mabegi yake kuonekana katika chumba cha Diamond Platnumz. So tukianza na issue ya kwanza kabisa kuhusiana na issue ya kiss kwanza, ambayo hii naona hii ndio issue nyepesi tunaweza tukaisolve mapema, alafu tutamalizia na hiyo issue ya yeye hiyo issue ya Tanasha kusemekana kwamba amerudiana na Diamond Platnumz kutokana na yeye kufikia pale Mbezi Beach. So ni kwamba baada ya kuulizwa kuhusiana na hiyo issue ya kiss, Tanasha akajibu kusema kwamba kilichotokea pale ni kwamba ni media zime create the whole story kuhusiana kwamba yeye kiss lake ni kama vile alitaka kumkiss Diamond Platnumz katika pale on stage pale Element, na lakini kumbe kilichotokea yeye mwenyewe amedai kwamba ni kwamba alikuwa yuko surprised kwanza, hakuambiwa kwamba ataitwa stejini. Kwa hiyo kitu kilichotokea ni kwamba Tanasha yeye alikuwepo yupo pale Element kama kawaida, alikuwa na party, lakini ghafla tu akaambiwa kwamba Tanasha, we need you on stage, yani Tanasha tunakuhitaji stejini. Kwa hiyo ikabidi aende pale. Sasa alipofika tu pale stejini, Tanasha alitaka kumuuliza Diamond kwamba why didn't you tell me? Why didn't you tell me? Ndio hicho kitu ambacho alichokuwa anataka Tanasha kumuuliza Diamond. Ndio maana alilean towards Diamond Platnumz, yani kwa ajili ya kufanya hivyo. Kwa hiyo kutokana na hilo basi, pale Tanasha alivyokuwa anamsogelea Diamond Platnumz kwa ajili ya kumuuliza kwamba kwa nini hukuniambia kwamba mtaniita stejini, ni kipindi hicho hicho pia Diamond Platnumz alikuwa anageuka nyuma kwa ajili ya kumwambia DJ aplay wimbo wa Gere ambao ni wimbo wake yeye Diamond Platnumz pamoja na Tanasha. So kipindi hicho anageuka ndo kipindi ambacho Tanasha alikuwa amesogea kwa ajili ya kumuuliza hivyo. Basi ndio hivyo tena ikatokea ikaonekana kama vile Diamond Platnumz alikuwa amekwepa kiss la Tanasha, na Tanasha aliposogea alikuwa anataka kumkiss. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Na pia vile vile Tanasha amedai kwamba yeye sio mtu wa kudisplay affections, yani akiwa anamaanisha kwamba yeye sio mtu wa kuonyesha mapenzi au mahaba hadharani, yani jukwani na vitu vingine kama hivyo. Yeye hayuko hivyo. Kwa hiyo all in all ni kwamba amekomaa na kusema kwamba ile issue ya kwamba issue ambayo ilisambaa mitandaoni kwamba alikuwa anataka kumkiss Diamond Platnumz lakini Diamond akamkwepa, si ya kweli. So tukiachana na issue hiyo ya kiss na kila kitu ambayo yeye mwenyewe ameshaweka hilo swala wazi wakati anafanya interview na waandishi wa habari, ameulizwa pia kuhusiana na issue nzima kama yuko single au yuko katika mahusiano, akasema kwamba yuko single. Na pia vile vile akaulizwa swali ambalo inasemekana kwamba akaulizwa kuhusiana na swali la yeye kufikia Mbezi Beach, kwamba inasemekana kwamba yeye amerudiana na Diamond Platnumz kwa sababu amefikia pale na vitu vingine kama hivyo. So ni kwamba yeye mwenyewe Tanasha akasema kwamba hajarudiana na Diamond Platnumz na wala hajafikia Mbezi, akiwa anamaanisha kwamba alikuwa halali pale Mbezi Beach, alikuwa analala hotelini na alikuwa anakwenda back and forth hotelini na pale Mbezi kwa sababu mwanae Nasib Junior NJ alikuwepo ameachwa pale, alikuwa ameachwa pale kwa Diamond Platnumz kwa ajili ya kuspend time na familia yake. So ni kwamba kwa vile mwanae alikuwepo yuko pale, kwa hiyo yeye alikuwa anashinda pale lakini anarudi kulala hotelini. So hicho ndio kitu ambacho Tanasha amefunguka na kuweka wazi kuhusiana na issue nzima ya yeye kuonekana pande zile pale za pale Mbezi Beach kwa Diamond Platnumz, ambapo hiyo issue bwana ya kuonekana Tanasha pale usiku ule baada tu ya kufika akaonekana yuko Mbezi Beach na vitu vingine kama hivyo na mabegi yako pale, watu wakaanza kuhisi moja kwa moja kwamba wawili hawa wamerudiana. So comment zimekuwa ni nyingi.
Comment zimekuwa ni nyingi. Kuna mtu amesema kwamba kumbuka kuwa baby mama wa huyu Diamond ndio wanajua huyu kaka na familia yake, ila sio sisi ndio tunaona huyu kaka ni maana tunasahau, ndo maana tunasahau kuwa siri ya mapenzi ni ya watu wawili. Tujaribu kuheshimu maamuzi ya mwanamke, wao ndio wanaamua huyo kaka na wanajua hiyo familia vizuri. Huyo anaitwa Mgeni Maria 671. Kuna mtu hapa anaitwa Kesti amesema kwamba yani hii dunia mtu hawezi ishi maisha yake bila kuongelewa na watu. Huyu amesema hivyo kwamba yani hii dunia mtu hawezi ishi maisha yake bila kuongelewa na watu. Yeah, of course hiyo kitu ni 100% sure. Lazima watu waongelee watu. Huyu hapa anaitwa Feti 255 ameandika kwamba siku nyingine akiwa Bongo asikubali kutumika kwa kiki. Huyu ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Tabora the Zarma ameandika kwamba kwa hiyo alikuwa analala hotelini, kula anakula kwa Diamond, maana tuliona akila kwenye meza na Diamond pia, si alisema anaonana na Hamisa na Nandy, mbona hatujawaona na hao pia, hatujawaona hao mkutano hatujaona hao wakikutana, au akiwa Kenya ndio anawapenda? Ameuliza hivyo. So kuhusiana na hii issue actually ni kwamba Diamond alishawahi kuizungumzia hii issue ya kwa nini Tanasha hajaonekana na Hamisa. Kwa nini Tanasha hajaonekana na Hamisa? Hii issue ilishawahi kuzungumziwa na Diamond mwenyewe kupitia yeye mwenyewe alifanya interview pale Wasafi FM. Lakini kuhusiana na issue ya yeye kutokuonana na Nandy, hii issue kweli hata mimi mwenyewe bado sijajua na nitalifuatilia kidogo ili swala, nitakuletea update zaidi. Lakini kuhusiana na issue ya yeye kutokuonana na Hamisa ni kwamba Hamisa mwenyewe aliongea na Diamond Platnumz, ilitakiwa kwamba Nasibu aonane na wadogo zake, na mdogo wake tuseme, no sorry, na kaka yake. Yeah, of course. Alitakiwa aonane na kaka yake, yani Naseeb Junior, mtoto wa Tanasha, alitakiwa wakutane na D Dylan, mtoto wa Hamisa. Walitakiwa wakutane, wa spend time kwa sababu Tanasha na Hamisa ni marafiki na vitu vingine kama hivyo, lakini ikabidi Hamisa akancel hiyo issue kutokana na kwamba mambo yalikuwa ni mengi sana yana run katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Hamisa na vitu vingine kama hivyo, kuhusiana na Mama Dangote kuto kumkubali Hamisa. So mambo yalikuwa ni mengi. Kwa hiyo ili kuepusha zile drama nyingi sana mitandaoni, Hamisa akaamua wasionane na Tanasha, labda hata kama wameonana watakuwa wameonana privately. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. Huyu hapa anaitwa Bing Paula amesema kwamba ebu ifike mahali muwe waelewa sasa. Mtu anasema kwamba alikuwa analala hotelini lakini mnalazimisha eti alikuwa analala kwa Diamond. Hivi mnadhani Tanasha ni mtu wa hivyo kama Hamisa? Ameuliza hivyo. Okay. Huyu hapa anaitwa Lilian Wambua 99 ameandika kwamba huyu ni muongo sana. You are very stupid. Wakenya hatuko hivi. Amesema hivyo, huyo ni Mkenya nadhani. Amesema kwamba Wakenya wako hivyo, kwamba Tanasha ni muongo. Huyu hapa anaitwa Wanema 9 amesema kwamba hoteli gani tena? Mbona tulikubaliana tusiseme uongo? Huyu hapa akaja tu akamsifia my beautiful Tanasha. Kuna mtu hapa akasema huyu anaitwa Abdul Maliki 0 ameandika kwamba kwani wewe ukienda kwa mshikaji wako asubuhi ukakuta pachafu ufanye usafi? Ameuliza hivyo kwa sababu pale juu katika caption iliandikwa kwamba Tanasha alionekana anafanya usafi nyumbani kwa Diamond. Kuna mtu anasema huyu hapa anaitwa Ruta Mili amesema kwamba siku aliyofika begi lake lilikuwa chumbani kwa Diamond. Ni kweli kabisa, ni kwamba siku ambayo Tanasha alipofika yale mabegi yake ya pinki yalionekana chumbani kwa Diamond Platnumz, na picha zilisambaa zikiwa zimenyoshewa mishale kabisa kwamba begi zipo mule ndani. Kuna mtu hapa anaitwa Madale ni hoteli siku hizi. Huyu uso mkavu kama nguruwe dume. Huyu ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa V Chocolate amesema kwamba jamani, si tulikubaliana hakuna kudeki hoteli, sa inakuwaje anaonekana alikuwa anadeki akiwa na Nyange? Ameuliza hivyo. Alikuwa hoteli kashasema. Huyu anaitwa Catherine Michael amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa akawa ameweka maoni yake akasema kwamba ulikuwa Mbezi na hukuchukua ulikuwa Mbezi na hukuchukua video mbona?
Kuna mtu hapa akasema kwamba this, huyu hapa anaitwa Carol 43 ameandika kwamba this relationship is officially off. Tanasha, I bet you have learned lesson from all this. You still remain Kenyan's sweetheart. Huyu ameandika kwamba haya mahusiano yamekwisha rasmi na Tanasha nahisi umeshajifunza kitu kupitia hili na bado utabaki kuwa kipenzi cha Wakenya. So hizo ni comment ambazo zimekuja kuandikwa kutokana na hii issue nzima ya Tanasha kukwepa Diamond kukwepa kiss la Tanasha pale Element, issue ya Tanasha kuwa single na issue nzima ya kwamba Tanasha amerudiana Diamond kama kwa vile alikuwa anaonekana yuko pale Mbezi Beach nyumbani kwa Diamond Platnumz, ambapo Tanasha mwenyewe ameliweka sawa ili hivi vitu vyote kuwa yuko single, na issue ya kiss amesema kwamba alikuwa anataka kuuliza. So all in all ni kwamba hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Je, wewe hili swala unalizungumziaje ukiwa kama mdau? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.